Wakiwa na vipofu, wakiwa na bubu, wakiwa na vilema. Ngoja ni swali. Je, hawa viwete, hawa vipofu, hawa bubu, hawa vilema si walikuja na wanaletwa na watu? Ndiyo. Kuna watu waliowapeleka kwamba kuna mganga ambaye anatunza magonjwa ya kila aina, na bubu wanasema, na viwete wanatembea, na viziwi wanafungulikana masikio yao, na vipofu wanafunguliwa macho yao. Sasa muje twende kule kwa Yesu. Hiyo ndiyo kazi ya kanisa la Wasabato. Yesu anapenda kila mshiriki wetu aache upofu wake wa kiroho, aache ulemavu wake wa kiroho, aache kufunga macho kwake kwa kiroho, aende alete mwingine kwa Yesu. Kisha sote tumwendee Yesu atuponye magonjwa yote, yawe ya kiroho kama ya kimwili. Kisha tujiandae kwa ujio wake ambao unakuja karibuni. Tafakari ndugu, tafakari dada, katika siku hizi za majuma mawili tukiwa pamoja hapa kwenye masomo yetu ya La Reponse, utaleta wangapi kwa Yesu katika juma hizi mbili? Usiseme umemaliza kazi katika familia na familia. Ikiwa umeleta mmoja amebatizwa ni amina, lakini mmoja hatoshi. Leta na wengine kwa Yesu. Leta na wengine kwa Yesu. Tutakapofika mbinguni, kila mmoja atavaa taji ambayo ina nyota. Atakayekuwa na taji ya nyota kidogo ni yule ambaye atakuwa na taji ya nyota moja, lakini wengine watakuwa na taji za nyota nyingi, na kila nyota inamaanisha yule uliyemleta kwa Yesu. Mhubiri wetu tuliokuwa pamoja huko Mabanga, huyo mchungaji Paul Mwasi, yeye akasema kwamba kuna watu mbinguni ambao watafika kule, anaposimama anavaa taji ya nyota, nyota nyingi sana kwenye taji yake, anakuwa na nuru zaidi ya wengine. Na wengine watakuwa na nyota moja, kanuru kadogo, sawa vile katoshi ndani ya giza tu, katoshi ndani ya giza kamoja tu. Lakini je, utakuwa huko na kale kamoja? Ha, kama hauandae mtu hata mmoja kumleta kwa Yesu, inalenga kwamba Yesu hauna naye ndani ya moyo wako, hata wewe huende mbinguni. Kama hulete mtu mmoja kwa Yesu, inalenga kwamba wewe huna Yesu ndani ya moyo wako, tena huende mbinguni. Ndio maana kanisa limevuviwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Viongozi wetu wakavuviwa kwamba kanisa lifanye mahubiri, kila mshiriki asimame, aende alete ingalau roho moja kwa Yesu kwa utukufu wa Bwana. Sasa wakaleta wale viwete, vipofu, mabubu, vilema, wote wakaja kwa Yesu. Fungu la 31 nasema, je, nilikuwa nikisoma, na wengine wengi pamoja nao wakawaweka kwa miguu yake, akawaponyesha. Hata makutano wakashangaa wakati walipoona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanatembea, na vipofu wanaona, wakatukuza Mungu wa Israeli. Haleluya. Nataka ufanye kazi nami nifanye kazi, Mungu wa mbinguni atukuzwe. Haleluya. Katika mji huu wa Goma, mwandishi wetu wa fundisho hili la kwanza ametuonesha namna sisi wa Sabato tuko mbali sana katika vituo vya afya. Wa meno wanakuwa pale. Sasa mnaona na hapa Keshero, na Keshero watu wa Mungu wanapoenda hapo wanatunzwa na wanakuja wanapotoa ushuhuda mzuri sana kwamba waganga wanasaidia katika matunzo. Sasa tunahitaji tuwaoneshe projet yetu sasa. Kijana utusaidie, waoneshe washiriki, sijui kama ninyi na nyinyi mwende pale muone bwana. Hata kama mnakaa hapa sio dhambi kwenda kule. Na kila mshiriki, asante ndugu. Na kila mshiriki ajiandae kuona atatoa ngapi kwa ile projet ambayo inakaribia. Sekunde kidogo.
Jengo la hospitali kubwa la kifahari la kanisa la Waadventista wa Sabato katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii leo uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika eneo la Central Kivu Field umeshuka uwanjani.
Ijue kwamba katika Afrika nchini mwa Kongo mna hospital nzuri ambayo imejengwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kutunza watu wa kila aina kwenye eneo hili kubwa. Wagonjwa wanaokuja mahali hapa milioni 7 za dola kwa leo. Pesa ambazo zinakuwemo kwenye case ama kwenye akaunti yetu ni dola 42,565 na 06 senti. Kwa hivyo ni hizo ambazo zimepatikana kwanza, tunaanza na hizo, lakini tunaamini kwamba kupitia uwezo wa Mungu na ukarimu wa washiriki wetu tunao, wenye nguvu, wenye moyo, wenye kujitoa, tutafanya kazi na Mwenyezi Mungu atapewa sifa.
Mwenyekiti wa Central Kivu Field Mchungaji Ntibanoga Epafra pia aeleza ilivyo picha ya kituo hiki cha afya.
Ujenzi huu ama picha hii ambayo unaiona ni picha ambayo ni ya kifahari kabisa, kwa sababu majengo haya ni majengo ambayo yanakuwa na niveau tatu. Niveau tatu ni kwamba kunakuwa rez-de-chaussée, kunakuwa etaji ya kwanza na kunakuwa etaji ya pili, na kutakuwa sehemu ine kubwa sana katika ujenzi huu. Kunakuwa bloc operatoire, mahala ambapo kutakuwa kunakuwa upasuaji, kunakuwa bloc ambayo inahusu maternite ambapo ni mahali kwa kuzalia kwa wamama, kunakuwa eneo ingine ya tatu ambayo ni ya pediatri, mahali ambapo ya matunzo ya watoto, na pia kunakuwa sehemu ya administration ambapo viongozi wataweza kukaa wanapotengeneza mambo ya kazi kwenye hospitali hii ya kifahari kubwa ambayo tunawaonesha hapa. Uwanja huu utasaidia kwa sababu majengo haya ni majengo makubwa sana ambayo yanahitaji gharama kubwa sana. Ndio maana tunaendelea kuhimiza washiriki kwamba ukarimu wao tunaujua na Mwenyezi Mungu awafanikishe na awasaidie ili waendelee kusonga mbele na kubarikiwa ili majengo haya yatimizwe kwa utukufu wa jina la Bwana. Ni hapa karibuni, kwa sababu katika majuma haya mawili kazi ya kuaplanira hapa itakuwa nimekwisha deja, na tunapomaliza mara moja tutaweza kuanzisha kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya maandalizi na kuanza kazi mara moja. Huu mwezi wa kwanza tunaanza majengo.
Ujenzi huu wa hospitali kuu ya kifahari ya kanisa la Waadventista wa Sabato katika eneo hili ni mojawapo wa zile lengo kubwa ambazo President wa North East Congo Union Mission Mchungaji Rudatinya Ezekiel aendelea omba kwa Mungu ili maendeleo halisi iendelee onekana katika field zote ambazo zaongozwa na NECUM.
Ni wangapi ambao wanasema kulingana na uwezo wa Bwana, namna Mungu atakavyonibariki, nitatoa mchango kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hii, ili watu wengi waje pale wapate matunzo ya kimwili na wapate matunzo ya kiroho. Ikiwa utatoa, nyosha mkono wako juu. Kama utatoa kabisa na ahidi utatoa kulingana na baraka za Bwana. Bwana abariki mikono yenu katika jina la Yesu. Amina. Tunafika muda.